Inaanza teremuka. Alafu nasema nimeoa mwanamke wa kisirani. Hapana, mwanamke si kisirani, lakini desturi uliyofanyiza wewe mwenyewe ndio umejipaka mkosi katika hali yako. Kwa hivyo ni bora zaidi kila mambo ya Waislamu lazima watu watangulize Mungu na Mtume. Ramadhani inaanza, watu lazima waikae waisome Qur'ani, watu lazima waikae wamsifu Mtume. Sababu Mtume yeye kazi yake anapotajiwa mahala popote lazima Mungu anaondoa balaa. Ndio Qur'ani imesema ya kuwa wa makana Allahu muadhibahum wa anta fihim wa makana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu alikuwa hawezi akawateremshia watu adhabu. Mungu hawezi akawaadhibu watu madama nafsi zao wamekubeba wewe Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mnapombeba mtume ndani ya mwili, kila jambo yote mtume. Kwa nini kumtaja mtume? Sababu kilo kimtaja mtume inamaanisha wewe uko pamoja naye mtume. Naye mwenyewe alisema katika hadithi yake, alisema ma min ahadikum yusalimu alayya illa yarudu Allahu ta'ala la yaruhi fa arudu ilaihi salamu. Kilo kisema asalamu alayka rasulullah, Mungu anamuhuisha mtume roho yake na kuwa hadhir. Yeye pia anakurudishia salamu na anasema huyu ni mtoto wa fulani na fulani amekutakia salamu. Mtume pia anakurejeshea salamu. Sasa mtume akurejeshe salamu, utakuwa na matatizo. Waislamu, mtume akurejeshe salamu ndio utakuwa na matatizo. Katika safari ya Miraji mtume alitembea, wakakuta malaika ambaye kazi yake Mungu anamtuma kuleta balaa sehemu fulani. Unafanya makosa mji fulani, yeye ndiye wanatuma, ama kaangusha mlima ama maji ama kadhaa, yote ni kazi yake. Sasa siku hiyo Mungu alimtuma sehemu aende aiteremshe balaa sehemu, akachelewa dakika kidogo. Alipochelewa dakika hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akageuza balaa ya watu ikamrejelea yeye mwenyewe malaika, akawa hana mbawa za kuruka wala hana lolote. Nabii anatembea na Jibril wakamuona. Jibril akamuona akasema, si fulani ndio huyu. Akaenda kuzungumza naye maneno kadha kadha, vipi bwana wewe? Bwana mimi matatizo nini kila kitu. Kweli kweli. Baadaye Jibril akaenda kwa mtume kama anatingiza kichwa hivi. Nabii akamwambia, ya Jibril, mbona unatingiza kichwa chako kwa nini? Akasema, wallahi nimeona maajabu uwezo wa Mungu. Huyu jamaa anayo spidi ambayo sina namna kukutajia, lakini leo ameshindwa kutembea. Kwa nini? Kwa uwezo wa Mungu. Makosa gani? Mungu alimtuma aende aiteremshe balaa mahala fulani, yeye alichelewa kidogo tu, Mungu akageuza wale watu wamesalimika, yeye ndiye amepata balaa. Nabii akamuuliza Jibril, sasa Mungu atamuondolea balaa sasa namna gani? Wakati hatembee, aende kwa Mungu amtake msamaha, atamuondolea balaa namna gani? Jibril akasema mimi sijui hii sasa, kwani Mungu mwenyewe atajua mwenyewe. Sasa alipotamka hivyo Jibril, mnadi ukanadiwa, ala hurufu tambii, eleweni ya kuwa fali uswali ala hadha habibi ashara marra.
Sallallahu alaihi wasallam.
We mwambie tu jamaa, amutakie huyu kipenzi wangu natembea na yeye rehma na amani mara 10 tu peke yake. Allahumma salli ala, mara 10 peke yake namuondolea matatizo hiyo. Mara 10 tu amsalie mtume, malaika si binadamu. Na mtume hajatumwa kwake yule malaika, mtume katumwa kwetu sisi. Amekubali kila takataka ili aone sisi hali zetu zinakuwa sawa. Amefanya kila njia mtume ahakikishe Waislamu wamesalimika na shari ya dunia na kesho akhera. Kwa hivi mashara imani, lazima kila mambo yetu yote tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtakie rehema na amani. Ramadhani inaanza, hatujui tutakuwa namna gani, tutakuwa wagonjwa na undhu bila, tutakosewa na riziki na undhu bila, tutapigana na undhu bila, itakuwa nini na undhu bila. Kwa hivi lazima watu wazee wametuhusia, lazima kila jambo atangulizwe Mtume. Kwa baraka ya maulidi hii, natumai Ramadhani itakuwa ni kheri kwetu Na tutaimaliza katika hali nzuri ya faida. Ndugu zangu, tumpende Mtume, tumpende Mtume kwa kila mambo yetu yote. Ndio naona hakuna wali aliinuliwa daraja bali kwa sala za Mtume. Kila wali kupanda daraja hivi, kwanza anapewa ile hamu, musalie Mtume kwa hivi, daraja itapanda. Kila wali, swala za Mtume, kuna swala ya kuteremsha mvua, kuna swala ya kuondoa balaa, kuna swala ya kuondoa magonjwa. Yani namna ya kumsalia Mtume magonjwa inatoka, namna ya kumsalia Mtume mvua inanyesha, namna ya kumsalia Mtume Mungu analeta baraka katika riziki. Leo tunaangalia tu riziki, lazima kukuwa na magari, kukuwa na kadha. Walai bwana fulani amefaulu. Kuwa na magari, kuwa na manyumba sio ndio kufaulu. Kufaulu ni kuwa na riziki ndogo. Unaona, inna malghina ghina nafsihi, utajiri bora ni utajiri wa nafsi. Pata kidogo, sema alhamdulillah. Sio kupata kingi, unapata kingi na unapunguza matendo mazuri mengi ya kufanyiza. Mtu na namna ya kutoa, lakini hautoe. Unayo riziki zaidi, lakini haujihimize namna ya kuitoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu, haujihimize namna ya kufanya mazuri. Lakini kuwa na riziki ndogo, ule chakula kidogo, ijapokuwa ni dodo ya maji, lakini iwe kama ina faida kwa mwili wako, iwe kama ina jambo ambalo litakusaidia katika maisha ya dunia na akhera. Pointi zangu ni mbili kwa kumalizia. Pointi zangu ni mbili kwa kumalizia. Najua watu tumechoka, lakini tusameheane kidogo tu. Pointi zangu ni mbili. Pointi yangu ya kwanza, nadhani kalenda yetu ya Kiislamu msikitini hapo imeshaandikwa 29 kwa kuamkia kesho. Bi maana kesho itakuwa 29. Na wengine ambao wameanza kufuata kalenda sahihi yao imewaonesha tarehe 1 kesho mwezi wa Ramadhani, lakini hiyo hawajaifuatilia, wamesema tuangalie vile mwezi itaandama. Wengine wamezungumza sahihi ya kuwa imeletewa matangazo kwenye masimu ya kuwa Ramadhani ni kesho, imepigiwa picha kwa mwezi ya kwa simu, picha ya mwezi, na imeletewa ima ama ni tambi ama ni salamu za mwezi wa Ramadhani. Watu wanakuwa na furaha, Ramadhani imeandama. Lakini ndugu zangu, wasia wangu ni kusema hivi, mimi si wakalifu ama mimi siwaambie lazima tumfanyize hivi, ila naomba turudi kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Sasa hii Uislamu huko unapigwa vita kwa kila namna. Uislamu huko unapigwa vita kwa kila namna. Kila mambo yote ya Kiislamu sahihi imekuwa nyepesi. We fungua internet utaona. We fungua internet utaona. We fungua internet utapata. Kila kitu yote imewekea kwa nini? Kwa internet. Lakini internet hizi tujaribu sana kukuwa careful. Tujaribu sana kukuwa careful na masala ya internet. Internet, wazee wetu walikuwa kabla yetu wamefata mafunzo ya Mtume bila internet yoyote ama bila takataka. Walijifunza tu kwa mafunzo ya Mtume na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaongoka na wakawa na imani kamili kabisa. Hadithi, natoa tu hadithi mbili. Nabii anatuambia la tasumu illa bi ru'yati hilal, la tasumu illa bi ru'yati hilal wala tuftiru illa bi ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu indata Sha'ban 30 yawma. Hii hadithi ya kwanza. Nabii anatuambia fungeni, msifunge kwa isipokuwa kwa kuona mwezi. Hii ni hadithi. Msifunge isipokuwa kwa kuona mwezi. Haijasemekana ya kuwa msifunge ila kwa kuona mwezi ama kutangaziwa kama mwezi umeonekana. Nabii hajasema hivyo. Amesema msifunge isipokuwa kwa kuona mwezi, na pia msifuturu ila kwa kuona nini? Mwezi. Mwezi wa Ramadhani ama mwezi wa Kiislamu, ikiwa kama mwezi unaandama, ndugu zangu Waislamu, Nabii alikuwa strict sana. Muislamu aangalie mwezi na macho yake, mwezi ndio huo nimeuona, kwa hivi kesho mimi nafunga, ama kwa hivyo kesho fungeni.
Ama nimesikia hadithi ya pili nasema kuwa ana liquli qaumi hilalahum, kila watu, kila miji lazima ina mwezi wao, kila miji ina mwezi wao. Nikisema mji sijamaanisha Soroti na Mbale ama Soroti na Jinja. Nikisema kila mji bimaana tuseme kila nchi, ama kwa lugha iliyokuwa ya karibu, kila nchi ambayo inawafikiana kwa masaa kutokana inavyotembea jua, wote wana mwezi mmoja. Hii ndio mafunzo ya Mtume. Ikiwa kama Saudia, kizuri mzee wangu Shedawa yuko hapa, hundi anatuwakilisha kwenye sehemu ya juu. Ikiwa kama Saudia itasema ya kuwa kesho Ramadhani mwezi umeonekana, mimi katika usomi wangu mdogo siwezi nikakubaliana na lile. Ikiwa kama Saudia itatangaza ya kuwa mwezi umeandama, haijatosha ya kuwa Waislamu watangaziwe kufunga Ramadhani, isipokuwa Waislamu watatangaziwa Ramadhani kwa Saudia kuona mwezi ikiwa kama tumefika siku 30. Lazima Waislamu watangaziwe. Lakini madama leo ni 29, Saudia tayari wameona mwezi. Hili ni jambo hatuwezi tukakubaliana nalo ya kuwa tufunge Ramadhani kesho kwa sababu Saudia imeuona mwezi. Saudia haina boda na Uganda, Saudia haina masaa moja na nchi ya Uganda. Ukifata mafunzo ya Mtume, hili linakuwa halikuje, ila kutokana na namna watu tulivyozoea na kuwa kama tuko wa mutabiu, tunafata kufata nani amesema, nani amesema, shehe mkubwa amesema. Hapana, shehe mkubwa azungumze jambo ikiwa kama linawafiki hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule abidi amekuja, sijakataa. Ikiwa kama atatoka mtu, tuko Soroti, atoke mtu Atiriri, atoke mtu Orungo, aje hapa kwetu, Bwana Imamu Ibrahim, mimi nimetoka huko bwana, nimeona mwezi. Kwa hivyo Uislamu lazima utangazie, huu ni msikiti mkubwa wa Teso, kesho watu wafunge. Ni lazima atamuuliza jambo limoja kwanza, manake kwa hii mtu kutoa ushuhuda lazima akamilishe mambo matano. Mtu kushuhudia kama ameona mwezi lazima awe shurti yake awe katika mambo matano. Jambo la kwanza, awe ni mwanaume. Jambo la pili, awe ni mtu ambaye ana akili tamamu, si mwenda wazimu. Awe kama akili yake anafahamu, akiona chakula ni chakula, akiona choo kweli ni choo. Hii tunakubali. Awe ni mtu ambaye akili tamamu. Shurti ya tatu, awe ni mtu ambaye amebaligh. Awe kama amebaligh, mtu machua, ameshajua kizuri na amejua na kibaya. Shurti ya nne, awe ni mtu ambaye anaaminika kidini. Awe kama sio tu mtu aende tu aogote kofia kwa barabara aje nayo, wale bwana imamu salamu alaykum, nimekuja kidogo nimeona mwezi ukisho tangaza Uislamu afunge. Ni ile hali pengine haaminiki, Uislamu wake una mashaka. Hii ni shurti ya nne. Shurti ya tano, iwe kama yale anayoyazungumza yanawafiki imani yake. Bimaana ikiwa kama ni Muislamu, awe kama ni mtu anazungumza kauli ya uhaki. Bimaana ukafungisha Waislamu kama sio Ramadhani una madhambi makubwa, na ukiwafuturisha Waislamu kama sio siku ya Idi una madhambi makubwa. Kwa hivi akaja jamaa mmoja, mtu abidi mshamba, kaja, ya Rasulullah, mimi nimekuja hapa kwako, nimeona mwezi sehemu fulani. Akasema kweli? Na wewe dini gani? Mimi Muislamu ya Rasulullah. Kweli unaweza ukatoa shahada kama Mungu ni mmoja na mimi mtume wa Mungu? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kweli nimeona mwezi. Na mimi akasema basi inshallah hiyo inatosha. Nenda mkandie Bilali atangazie watu, atoe adhana, watu waamke na saumu kesho. Hii ndiyo sunna. Sunna ndio hii. Lakini ikishakuwa kama vile watu wametoa ushuhuda, mtu imepigiwa jambo wiki mbili nyuma, bwana Imamu, wiki mbili nyuma kwa simu, mwezi imepigiwa picha kwa internet na salamu za Ramadhani, ndio mtu anatembea na ati umanyichi encha Ramadhani kusiba kutaka imeingia kesho, ni mwezi ndio hii. Unaona, hii mambo ya Uislamu ifuatiliwe Kiislamu. Tuhuishe mwenendo wa Mtume, tufate mwenendo, yani Uislamu uko wazi. Ikiwa kama mwezi utazuiliwa na maungo, hatujauona, tukamilishe 30.
Ikiwa kama wenzetu wa Jinja ndio wamebahatika kuona, wao hawana mawingu, basi inshallah tutawafikiana na wao kama wameuona, sababu sote tuko katika mji mmoja. Lakini isikuwe mtu anatoka Oman anapiga simu, bwana tumeona mwezi, maana nyinyi hamjui Uislamu, sisi tunajua Uislamu. Tuko mbali na Oman kabisa, hatusikilizane na Oman. Unaona, mtu apige simu, iko Sudani hapa tunakubali, iko Rwanda hapa tunakubali, ni maana ni katika mipaka ilikuwa karibuni na Uganda, hiyo tunakubali kabisa. Unaona, lakini hili nimelizungumza, sijasema Uislamu. Mkisikia kama ni ABC, ni maana inakuwa kila siku watu wanakuwa ndani ya pressure. Unapata kingine mtu imamu, pesa ya sukari nyumbani, mara tia airtime kutia, mara MBC kutafuta, mara internet, dishi nyumbani ilikuwa ifanye, leo haigeuze hivi ifanye, tafute namna ya kuja bila Waislamu kuwatangazia. Hii haifai kabisa, haifai kumtia mtu pressure. Ikiwa kama umesikia watu fulani wasali tarawih Saudia, acha wasali tarawih. Wao wameuona mwezi kwao, likuli qaumi hilalahum, kila watu lazima wana mwezi wao. Ule ni mwezi umeonekana Saudia, tungoje uteremke sasa mpaka hapa kwetu Uganda. Kile na kwa kidogo, unaona hii mwezi ya siku nne, hii mwezi ya siku nne. Tuangalie kalenda ilikuwaje. Tuangalie kalenda ilikuwaje. Mbele tuseme ni wa siku nne, tuone kalenda ilikuwa inasema namna gani. Tulihafilika wapi? Ndio tukahakikisha kama ni mwezi wa siku nne. Masala ya mwezi ni masala yenye kupana na ni masala ambayo inatembea kutokana na wedha ya kila sehemu. Kwa hivi jaribu sana kurejea katika mafunzo yalikuwa nzuri. Hii ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili, inshallah tarawih itakuwa kama kidogo inasimama chini ya ulinzi na usimamizi wa imamu msikiti, ila maombi yetu ni kusema tunahimizana kwenye tarawih, tujihimize sana, tujitahidi sana, tuwe na bidii ya kusali tarawih. Tarawih tusiachie shedawa peke yake pamoja na mzee wali. Ndio wazee wawili tunaona hapa msikitini wanajihimiza kwenye tarawih, tusiwaachie wenyewe, tushirikiane na wao. Unaona hapa msikitini pana wa vijana ambao wana nguvu kabisa, nguvu nzuri. Unapata mtu sokoni, naudhu bila astaghfirullah, sio kuteta ama kusengenya, anabeba mzigo kilo karibuni 100. Kilo 100 ya mahindi anaweka kwenye shingo, anatembea nayo, anarudi, anakata jasho kama bafu inaweza ikajaa. Sasa angalia energy mtu anapoteza kwa sehemu hiyo, vitu tunavyofanyiza, ona energy hiyo. Lakini swala tu ya dakika 5, Allahu akbar, Allahu akbar. Bwana, hii ya leo yule kijana yuko slow sana bwana, ametoa morali kabisa. Mimi nimeona hii, mimi nimechukia kwa bwana, sasa haifai tena mimi. Unaona? Na kesho naambia mwalimu mkatazo ile kijana, yaani yuko slow sana. Hapana. Tujitahidi sana kuwa na nguvu katika toa. Tujihimize katika mambo ya uchamungu ndugu zangu. Sasa angalia, huyu mtu anafanya mazoezi, anakimbia hapa mpaka hapa, yeye anarudi. Anabeba chuma tangia saa 3 mpaka saa 5. Yuko ana maji anabeba chuma. Mwili kwa nini unafanya hivi? Bwana, unajua dunia inabidi mtu kuwa fit. Saa yote in case kile kitu katendekana, kama niko tayari kabisa. Ni sawa wewe kuwa fiti, ni sawa wewe kuwa fiti, sijakataa, lakini hizo nguvu pia. Kwa nini unabeba chuma lakini ibada na kushinda? Hatuna maso ya kubeba swala dakika 5, lakini tuna maso ya kubeba chuma masaa 3 4. Hii inakuwa ni kinyume na nini? Na Uislamu. Tujihimize katika swala ya tarawih. Tarawih tuhimizane, watoto wadogo, ijapokuwa na watoto wadogo nyumbani, wafosi pia hawawezi kutembea na mguu, lazima uwalipie bodaboda. Kile utakachokitoa watoto wako waje waisali tarawih, elewa haujakitupa, utalipwa kesho mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, inshallah Bwana Imam na Shedawa tunazidi sana kuwaombeni hapa msikitini. Kila mara ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuwa na matatizo. Matatizo yetu, tunao matatizo ya vikundi viwili. Kikundi cha kwanza upande ya wanawake.